Naona humu ndani tushaanza kutoheshimiana, si ndio? Mnanitazama nini? Mnanitazama nini? Nataka kujua pesa yangu imeenda wapi. Haiwezekani humu ndani tunaishi kama tupo Darfur. Pesa imewekwa sehemu, nyinyi mtu hajulikani katokea wapi anaenda kuchukua. Nikiuliza hamna, kila mtu anasema sijachukua, sijachukua. Tupo wangapi humu? Wanne na mtoto mmoja. Mke wangu, mtoto, shemeji, ndugu yangu, pesa yangu imeenda wapi? Nachotaka kujua. Sitaki jingine.
Yaani mme wangu bora hata ulivyoongea. Maana ningeanza kuongea mimi ningeonekana mimi mwanamke na kihelehele, sina heshima. Yaani mimi ndio sielewi kabisa pesa zinapotea, yani sielewi, humu ndani.
Sasa nyinyi mbona kama mnatulenga sisi? Eh? Yaani maongezi yenu mnaongea kama mnatulenga sisi, yani nyinyi mmejitenga kabisa, mke wangu, mume wangu, mna maana gani?
Mwenye hata sielewi hapa. Naona kama yaani mnatuzungumzia sisi kama ndio tumechukua hizo hela zenu humu ndani.
Kwa hiyo ninachokiongea mnaona kama hamkielewi, si ndio? Humu ndani tupo wanne. Ukiangalia mtoto huyu, mtoto anaweza akachukua hela.
Wewe itabidi ujiulize hela umeweka wapi? Ukisema humu ndani watu wamechukua hela unakuwa unakosea.
Sio ajiulize, mume wangu sio kichaa, najua alipoweka hela lakini haionekani ipo wapi.
Sasa nani kachukua hizo hela?
Haya basi, mnataka kusema mtoto ndo kachukua hela?
Labda chuma ulete.
Chuma ulete, tangia lini hela zimepotea humu ndani? Tangia lini hela zimepotea humu ndani?
Kwani chuma ulete kama achukue hela anazichukua hata hapa hapa na kigogo, hapa na kibaibu anachukua. Wewe unajua chuma ulete wewe?
Huyo chuma ulete kaingiaje humu ndani?
Kama aliwekewa hela mbovu huko.
Kaingiaje?
Naona sasa hivi humu ndani kuna michezo ya ajabu ajabu inaendelea. Sasa basi, hiyo michezo ya ajabu ajabu inaendelea, nitakuja kufanya tukio, hamtokuja kuamini.
Fanya baba, fanya, fanya. Nimekuruhusu mke wako, fanya baba, fanya.
Kama mnaamua kufanya fanyeni, lakini msiongee kwa kumaanishia. Ni bora umwambie bwana, ndugu yangu na hii hela umechukua wewe, au bwana shemeji hela umechukua wewe, kuliko mnaongea kwa vijungu jungu vijungu vineno vineno.
Mnatuhisi hapa manake nini sasa?
Haipendezi.
Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu. Njoo Radhizi. Sasa hizi.
Salama.
Ni tena ndugu zako humu ndani.
We nani? Nani Fauzi? We Fauzi wewe? Njoo.
Kuna nini?
Shaanza tena. Shaanza na mambo yetu. Nani?
Naombeni mnisikilize kwa umakini. Yaani kwa umakini kwa sababu mwenyewe mambo nimeshachoka ya wizi humu ndani.
Na mimi au?
Na wewe humo ndio, kwani si mwana familia ya uso mwana familia? Haukai humu ndani. Nimetoka huko. Nimekuja na saa.
Sasa hii inatusaidia nini sasa?
Babu tulia. Sijamaliza kuongea, usiingilie kati. Mmeona Isaa? Isaa ni ya maajabu. Si mnanielewa?
Tunaletea na hadithi za kitoto tena. Ya maajabu.
Isai ni ya maajabu. Isaa nataka, yaani nimeileta humu ndani ili mambo ya wiziwizi si na nini yote yaishe. Tunakaa hapa kikao tunaulizana. Ukiongea uongo tu Isaa itapiga kelele.
Yaani mke wangu unataka kumaanisha kwamba hii saa kwamba inasema mtu anayesema uongo inamuumbua, si ndio?
Labeka baba.
Leo ni, yani katika siku umenifurahisha mke wangu. Leo umenifurahisha. Kwa sababu haiwezekani humu ndani tunaishi kama tuko sijui nchi gani, wizi mtindo mzima. Hiyo saa itasema ukweli.
Mimi naomba niongee kitu. Hii saa ya maajabu sasa mbona unayo wewe? Kwa nini maajabu mwenyewe asije kuichukua? Nyinyi msifanye sika watoto wadogo nyinyi. Wewe saa inasemaje mtu akiiba na nini?
Na siku zote humu ndani tunaibiwa, umeshindwa kuileta uje kuileta leo inahusu nini?
Na ndio maana nimeenda kutafuta dawa ili mzizi wa fitina wa wiziwizi humu ndani uishe.
Kweli.
Si umenielewa?
Kweli mimi hilo swala mke wangu nipo pamoja na wewe. Kwa sababu tukiendelea hivi kitakuja kuibiwa kitu cha mtu mwingine humu, tuanze kushikana mashati. Leo nimeibiwa mimi, nimekaa kimya. Mke wangu kaona ile swala alisovu, si kwa nia mbaya. Sasa hii sasa ya maajabu, acha ifanye kazi yake. Mimi siongei sana. Acha ifanye kazi yake.
Jamani, mnagombana nini? Ongeeni basi uongo hiyo saa ilie.
Haya basi tunaanza hapa. Kila mtu atasema hela asubuhi ilivyowekwa alikuwa wapi mpaka ikapotea. Ila tu jamani, nawakumbusha tena jamani, nawasisitizia.
Ukiongea tu uongo isaa italia. Itafanyaje?
Italia.
Sasa jichanganyeni, semeni uongo.
Jamani, naombeni nianze mimi. Mimi kipindi hiyo hela imeibiwa, mimi nilienda shule.
Wewe Asma, leo si Jumamosi?
Mimi natania tu. Mimi nilikuwa najaribisha kama hii saa inaongea ukweli.
Labda nizungumzie kwa upande wangu. Kipindi hela kabla haijaibiwa, sijui ndio imeibiwa, mimi hapa nilikuwa naongea na mama mkwe nje masaa mawili. Tulikuwa tunazungumzia habari za familia familia tu. Na hamna bwana. Nilikuwa naongea na nilikuwa mimi hela kabla haijaibiwa, hela imeibiwa, jamani mimi sijui.
Aha, kumbe ulikuwa unadanganya, unaongea na mama mkwe na mama mkwe, kumbe unanidanganya. Sasa subiri tumalize huu mjadala wa hapa, alafu tutaenda kumalizana chumbani. Subiri. Sasa jamani, mimi nasema ukweli. Kwanza asubuhi mimi sikuwepo katika hizo hela zenu zinavyoibiwa. Mimi niliondoka nikaenda zangu gengeni. Nimetoka huko nimepitia kwa shoga yangu pale. Tumekaa ndo saa hizi narudi, hata sielewi jamani. Mnavyoniambia hela mimi sijui kabisa, kwanza sijachukua hiyo hela. Hebu tumalizeni haraka, nataka na jambo langu na mume wangu huko ndani, nataka tukamalizane.
Mimi naomba niseme tu ukweli. Kipindi mume wangu anaweka hela, mimi sikuiona. Niliiona lakini sikuizingatia. Bana, niliona na nilizingatia na mume wangu mimi aliniambia kabisa mke wangu naweka hela hapa, lakini sijachukua.
Nimeliona zoezi la saa limeenda vizuri, kila mmoja kajielezea. Sasa mimi ningependa niwaache kidogo. Nipo ndani basi.
Rudi hapa. Zoezi la saa ni kumtafuta mwizi. Mpaka dakika hii mwizi wa hiyo pesa hajapatikana. Unaenda ndani kufanya nini?
Mwizi hajapatikana. Hiyo saa inafanya vizuri. Mimi ninachokipenda hiyo saa kwamba mtu akiongopa inasema hapo hapo. Sasa mke wangu, mimi nakuja.
Wewe ongea na mumeo. Watu wote tumeapishwa na hiyo saa. Mumeo hapa hajashika, anataka kwenda ndani, na wewe unajichekesha kama MC Pilipili. Mpe saa aongee naye ape. Tumjue mwizi wa hizo pesa ni nani. Au nakosea mke wangu?
Hapana, ukosei mume wangu kabisa.
Basi zogo naomba liishi. Hili zogo naomba liishi. Acha nimalize utata. Kiuhalisia mimi pesa sikuichukua. Okay. Kiuhalisia hela mimi niliweka hela nilivyoenda nikarudi sikuikuta. Isa hii. Kiuhalisia bwana Isa. Ile hela bwana mimi niliichukua lakini
Malizia lakini nini?
Mke wangu, kiuhalisia bwana mimi hela nilichukua.
Hey, mme wangu.
Ita jambazi. Maana unamuita mumeo, kumbe wizi mnafanya wenyewe kifamilia, afu mnaita
Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Hii hela unajua wewe kwanza.
Watoto wa kiume. Kwa hivyo mwanangu ukamwita shemeji yako mwizi, ulitegemea mimi nitapenda?
Sikumwita mwizi. Mimi nilikuwa na back.
Bora mngekuwa mkikisingizia kitoto chenu hapa ndio kijizi kuliko mnatuambia sisi nyinyi wewe mnaongea kwa mafumbo.
Tena kikao kabisa asubuhi asubuhi tunaitana.
Mke wangu, nisikilize vizuri. Usiwaelewe, yani hawa maana yao wanatoa ni tofauti na mimi naomaanisha. Mimi nilikuwa na shida. Alafu sasa shida zingine mimi mtoto wa kiume siwezi nikae, kwa hiyo nikawa nimeazima tu kidogo.
Baba, usininong'oneze.
Kama nilivyokuambia, kijizi kishajulikana, humu ndani tunajua kabisa tunaishi na jambazi, mke jambazi, mume jambazi. Kwa sababu kama tabia ya mume na mke ndio hiyo hiyo, hamwezi mkatukurupusha sisi, oh, sijui nini na nini na nini, na kitoto chenu kitakuwa kijambazi. Jamani, mimi nilikuwepo. Nataka nikaangalie mpira hapo.
Wewe ukaangalia mpira wapi? Na wakati tuna jambo letu Wewe twende huko huko na mambo usitanie.
niko ndani.
Mume wangu unanitia aibu. Mpaka mimi natukana na mdogo wako naitwa mimi mwizi. Twende tukamalizane ndani. Yaani twende tu baba. Twende. Twende, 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 twende. Baba twende.